Na mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Gesabakwa maeneo ya Magena kule Kisii wamefanya maandamano ya amani hadi katika makao makuu ya polisi eneo la Kenyenya kulalamikia utovu wa usalama unaosababisha watu kuuawa kinyama. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu walitembea umbali wa kilomita 10 wakibeba matawi huku wakitaka maafisa wakuu wa polisi kukamilisha uchunguzi kuhusu vifo vya watu 11 waliouawa tangu mwaka 2004 eneo hilo. Mtu mmoja zaidi alipatikana amekatwa katwa ndani ya nyumba yake wiki iliyopita. Naibu kamishna wa Kenyenya Mbuki Mutembei amesema kwamba hatua zaidi zitachukuliwa kutatua kero ya uhalifu eneo hilo.
Kuna jambo ambalo linaendelea, sababu serikali mzima haiwezi kosa gari ama njia jinsi ya kupeleka fingerprints Nairobi. Ndio tumekuja hapa kuuliza ni nani ambaye anachangia katika haya mauaji. Kuna mtu ambaye anafurahia kuuawa kwa hawa watu? Kuna mtu ambaye ana protect wale wauaji kwa kile kijiji? Ndiposa tunataka tukae chini na tunasema kwa serikali kwamba ni lazima kuna njia hapa ya kudefeat justice.
Mauaji yamefanyika mpaka tumechoka. Kuna mzee mmoja, mzee mkongwe alikatakatwa akakuja kupatikana asubuhi kama amekatwa kwa kitanda. Mwingine ni mwenye alikuwa anasimama kiti ya MCA 2022 anaitwa Thomas Okari Ntweka, aliingia kwake akakatakatwa kwa madress yake akakatwa akauliwa. Kijana mwingine anaitwa Anton kule nyumbani, yeye akawawa akapatikana amewawa kwa njia. Wengi hata siwezi hesabu, watu 11. Latest ni ndugu yetu anaitwa Sobu Elvis Marube. Sobu Elvis Marube alitoka mahali alikuwa vizuri, akaingia kwake. Kuingia kwake asubuhi tukapata watu wanapigiwa ripoti jamaa amewawa. Kwenda amewawa kwa kitanda, ako hapo amelala, amepigwa panga hapa.
Watu wengi wamekufa bila kujua sababu ni gani. Tafadhali tusaidie tujue mwenye anafanya hayo makazi kuanzia leo waache na tupate usalama huko kwetu Gesabakwa village.